Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini ni mechi ambayo itaikutanisha miamba ya Tanzania na miamba ya Nigeria katika upande wa vilabu, ambapo miamba hii ni Simba Sports Club pamoja na timu ya soka ya Plateau United kutokea kule Nigeria. Ifahamike mchezo huo tutaushuhudia ukipigika majira ya saa 10 kwa upande wa Nigeria, lakini katika nchi ya Tanzania itakuwa ni saa 12 jioni. Ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika na tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinaenda kutupa karata yake ya kwanza. Sasa watu wengi wanajiuliza ni kikosi gani mwalimu ambacho atakuja nacho. Ifahamike, fahamu Simba wana historia nzuri na mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa Plateau United wao ndio mara ya kwanza kushiriki mashindano hayo makubwa, na tunaona Simba wana nafasi kubwa, wana advantage kubwa ya kufuzu mashindano hayo kuelekea hatua ya pili inayofuata kabla ya hatua ya makundi, kwa sababu ukiangalia Simba wana uzoefu kuliko Plateau United, na kingine Simba wameanzia ugenini, kwa hiyo ni fursa kwao kufanya vizuri ugenini kisha wanakuja kumalizia nyumbani. Na moja kati ya vitu ambavyo mwalimu Steven Van der Beek anaenda navyo katika mchezo huo ni kudefense, kwa sababu anaamini katika uwanja wa Taifa ama uwanja wa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo siku ya kesho tutashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikidefense kutokana na kuto kuruhusu magoli mengi, kwa sababu tunajua magoli ya ugenini hii ni mabaya sana. Lakini kwa upande wa kikosi cha Simba slogan moja ni kuzuia, kuhakikisha kwamba hawafungwi magoli mengi. Sasa unavyoambiwa hiki ndicho kikosi cha maangamizi cha Simba Sports Club, ambapo kikosi hiki kitaweza kupata ushindi. Vile vile kikosi hiki huenda kikaisaidia klabu ya soka Simba kupata matokeo mazuri wakiwa Nigeria. Unavyoambiwa cha kwanza golini atasimama Aishi Manula mbele ya magolikipa wengine wawili Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya. Manula atasimama kwa sababu ana uzoefu na mashindano hayo na tunamshuhudia akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Amefanya vizuri sana katika mashindano ya nje na ni mzuri katika kuokoa mipira katika mashindano ya ugenini, na tunamshuhudia ni moja kati ya magolikipa ambao wana uwezo mzuri pale timu inapokuwa ikishambuliwa, basi Manula yeye ni mzuri katika kuokoa michomo. Kwa hiyo unavyoambiwa Manula yeye atasimama golini. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atasimama Shomari Salum Kapombe, ni moja kati ya mafullback hodari sana katika ligi kuu Tanzania bara. Kutokana na uwezo wake basi Shomari Kapombe atasimama namba 2. Namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala atasimama namba 3. Hapana shaka kila mtu anamuelewa beki huyu kitasa. Lakini kwa upande wa namba 4 atasimama Joash Onyango, ni moja kati ya wachezaji ambao tunawashuhudia wanafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, na ndio mara yake ya kwanza kujiunga na kikosi cha Simba, na ndio mara yake ya kwanza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na timu ya Simba. Kwa hiyo Joash Onyango tumeona mwalimu Steven van der Beek ameweza kumwamini katika kikosi chake katika ligi kuu Tanzania bara, michezo yote amecheza. Kwa hiyo ameshaelewa mfumo wa Simba unataka nini na atazuia vizuri. Lakini kwa upande mwingine Pascal Wawa atasimama pamoja na Joash Onyango. Wawa ni mzuri katika kupiga mipira mirefu na anajua kudefense, ni mfupi lakini anaruka vichwa na anapiga mashuti pale faulo inapotokea. Kwa hiyo Wawa atasimama namba 5. Lakini namba 6 atacheza Jonas Gerard Mkude, ni moja kati ya viungo ambao tegemezi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Baada ya Fraga kuumia na Simba kumtema katika kikosi, basi unavyoambiwa Mkude ndiye namba 6 katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, yeye atasimama namba 6. Lakini namba 8 atacheza mchezaji anayofahamika kwa jina la Erasto Nyoni, ni moja kati ya wachezaji ambao tunaamini mwalimu Steven van der Beek ataweza kuwatumia katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunamshuhudia Nyoni ni moja kati ya wachezaji ambao ni viraka. Kwa hiyo Simba kama ikitokea wakiwa wanashambuliwa, basi mchezaji Nyoni atakuwa katika upande wa mabeki, kwa hiyo mabeki watakuwa watano na sio wanne. Lakini timu inapokuwa inashambulia, Mkude atasogea na Nyoni atabaki hapa kwa ajili ya kulinda pengo la Mkude. Kwa hiyo Nyoni tunaona mchezaji ambaye anaweza akachezeka kama kiraka, na tumemshuhudia katika mechi ya Coastal Union ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 7-0 pale jijini Arusha. Mchezaji Nyoni aliweza kucheza kama namba 6 na aliweza kuimudu vizuri namba hiyo. Lakini kwa upande wa namba 7 atacheza Luis Jose Miquissone, ni moja kati ya wachezaji ambao wana uhodari mkubwa wa kuchezea mpira na kukaa na mali na anaweza kupunguza na kuassist. Miquissone atasimama namba 7. Namba 10 atacheza Chama Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana akiwa eneo la katikati. Kwa hiyo mwalimu atamtumia kama namba 10, lakini namba 11 atasimama Bernard Morrison BM3, mmoja kati ya wachezaji ambao wanakera sana wakiwa uwanjani. Basi Morrison kutokana na uhodari wake na yeye mwenyewe ameahidi kupambana, basi atasimama namba 11. Na namba 10 namba 9 atasimama John Raphael Bocco, team captain ndiye atakayesimama. Atasimama kwa sababu ameweza kuonyesha kiwango safi katika mchezo wa mwisho ambapo Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 7, ambapo Bocco aliweza kutolewa tu katika kipindi cha kwanza na tayari alikuwa ameshafunga magoli matatu, yani hat-trick. Kwa hiyo kutokana na uwezo alioonyesha, basi mwalimu atamtumia kama namba 10. Bocco ni team captain na huenda tukamshuhudia siku hiyo akirudi kambani, yani akishinda goli katika mchezo huo. Kwa hiyo mfumo utakuwa ni 4-2-3-1, yani 4-2-3-1, wakimaanisha kwamba mabeki wa nyuma ni Onyango, wa Shomari na Mohamed, lakini wawili wa katikati ni Mkude na Nyoni, na watatu wa mbele ni Morrison, Chama, Miquissone na Bocco. Pale timu inapokuwa inashambulia basi Mkude ataongezeka na washambuliaji watakuwa watano, yani Mkude, Morrison, Chama, Miquissone bila kumsahau Bocco. Na pale timu inapokuwa ina defense basi nyuma watakuwa Mohamed Hussein, Onyango, Wawa, Shomari Kapombe, Nyoni, Mkude na Miquissone atajivuta, hapana kuongeza idadi ya wakabaji. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Simba ndicho hicho ambacho huenda mwalimu Steven Van der Broek akakitumia kutokana na performance za mwisho za wachezaji walivyofanya vizuri, na tunaona watu wengi wanatamani kumuona Bocco akisimama. Lakini kwa upande mwingine, habari njema ni kwamba striker Meddie Kagere amerudi na huenda tukamshuhudia sehemu ya wachezaji wa akiba pamoja na Hassan Dilunga, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kizuri sana katika timu ya soka ya Simba, bila kumsahau Francis Kahata, bila kumsahau mchezaji Ibrahim Ame, beki wa katikati. Huyu ni mmoja kati ya mabeki tishio sana, na wenyewe tumeona huenda tukamshuhudia sehemu ya sabu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo kikosi hicho kinatarajiwa kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Plateau United katika ligi ya mabingwa barani Afrika, katika ile tiketi ya kusaka tiketi ya kwenda kucheza hatua ya makundi. Na tunaona Simba kwa sasa wamedhamiria kufika mbali, wamedhamiria kufanya vizuri katika mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaitakia vipi na unaona vipi kikosi hiko? Je, kikosi kimekaa poa? Tuambie katika session ya maoni. Usahau tu kutuambia kwa upande wako. Leo tunataka tuwajue wale mashabiki kindaki ndaki wa klabu ya soka ya Simba. Tuambie wewe unaikubali Simba asilimia ngapi? Kama ni 100, kama ni 0, tuambie. Na kama wewe unaipenda ligi kuu Tanzania bara tuambie, lakini tuambie tu kwa sasa ligi kuu Tanzania bara inaongozwa na Yanga. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.